Shikamoo dada.
Marahaba, hujambo?
Nakuonea huruma sana. Inawezekana wiki hii isiishe ukafariki.
Nikafariki? Kivipi yani? Na wewe ni nani?
Mi ni mtoto mdogo tu na pia ni malaika. Pia ninachokuambia, muombe Mungu sana.
Huyu mtoto ni nani kwanza? Na ana maana gani kuniambia mimi hivi?
We mkandaji, we mkandaji. Wewe una shida gani wewe? Hi?
Yaani siku hizi mpenzi wangu umekuwa umnichapi kisawasawa, unanichapa kiulegevu sana. Sijui umekuwaje?
Samahani sana mpenzi wangu. Unajua ni kiasi gani ninavyokupenda. Lakini nina msongo wa mawazo. Na hii yote ni kwa sababu ya majukumu yangu ya kila siku. So please nivumilie, nitakuwa sawa.
Yaani ukiendelea hivi mimi nitakuchiti, maana mwili wangu haujaisha hamu. Sijui unanielewa?
Usijali, nitakuwa sawa na nitakushughulikia mpaka useme basi. Nimechoka Lizi. Sawa kipenzi?
Mimi najua unanipa haki yangu, kumbe bado unaendelea kuongea tu. Sasa unaondoka unaenda wapi?
Na kuelewesha utaki kuelewa. Nishakwambia siko sawa. Utaki basi. Oa dadi. Oa familia. Dadi.
Naona una hofu na wasiwasi, alafu mdomo wako unakuwasha sana. Kuna kitu natamani kuongea, ila kuwa makini pia. Kuwa msiri, usifumbue mdomo, ila fumba mdomo. Na hiyo itakusaidia. Yani tatizo siri, tunza siri. Buke demilide monorohilide. Naitwa bila Mungu hapa. Na chindi chala la kichapa magara ndacheroba.
Jamani waungwana, samanini sana nimewasumbua, nimewasimamisha hapa. Mimi nilikuwa naomba niulize swali hili moja. Eti mitaa hii, eneo hili kwa mganga ni wapi jamani? Naomba mnisaidie nijue tu kwa mganga wapi.
Usituchanganye. Huko ulikotoka mpaka kufika hapo hujui kwa mganga ni wapi? Usituletee upuuzi. We kaka, usituchanganye kabisa.
Kwanza umevaa kiboksa. Koma kutuuliza uliza wewe. Umetumwa eh? Mbwa wewe.